Tunalaani kitendo hiki alichokifanya mama huyu kwa kukosa utu.
Shirika la kutetea haki za wafanyakazi wa nyumbani WoteSawa la jijini Mwanza limeendelea kulaani na kukemea tabia ya baadhi ya waajiri wanaofanyia vitendo vya ukatili wa dada wao wa kazi. Kauli ya shirika hilo imekuja kufuatia mama aliyefahamika kwa jina la Christina Shiriri maarufu kama Manka, mwenye umri wa miaka 43, mkazi wa Usagara wilayani Misungwi, ambaye anatuhumiwa kumwagia mafuta ya taa na kisha kumchoma moto mdada wake wa kazi mwenye umri wa miaka 17 kwa tuhuma za wizi. Na hapa afisa ustawi wa shirika la WoteSawa Renada Mambo anaeleza zaidi baada ya kumtembelea na kumjulia hali binti aliyechomwa moto ambaye anapata matibabu katika hospitali ya wilaya ya Misungwi.
Tuliweza kumwona mtoto ambapo kwa kweli alikuwa na majeraha ambayo alionekana kuwa na maumivu makali. Sisi kama shirika kwa kweli matukio haya tumekuwa tukiyapokea mara kwa mara, ambapo waajiri wasiokuwa na utu wamekuwa wakifanya vitendo vya ukatili vya kuwachoma wafanyakazi wa nyumbani pale ambapo wanakuwa wamefanya makosa, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama inavyoelekeza. Endapo mtu amefanya kosa, basi hatua za kisheria zitakazochukuliwe. Hakuna raia yeyote ambaye anatakiwa kuchukua sheria mkononi. Sisi kama shirika la WoteSawa tunalaani kitendo hiki, na kwa kuzingatia kwamba sio kitendo cha mara ya kwanza, tumekuwa tukipokea kesi za aina hii ambapo mabinti wengi wamekuwa wakipitia changamoto ya ukatili wa kuchomwa moto. Hivyo basi tunalaani kitendo hiki alichokifanya mama huyu kwa kukosa utu na kutokuwa na hofu ya Mungu, ambapo tukiangalia kabisa kwamba ni kitendo ambacho mtu kwa kweli ni kama alikusudia, kwa sababu mpaka anachukua mafuta taa anamwagia, anamchoma moto, ina maana kwamba alikusudia. Hivyo naiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kitendo hiki alichokifanya huyu mama iweze kuchukua hatua dhidi ya mama huyo ili iweze kuwa fundisho dhidi ya wamama wengine wote ambao wamekuwa wakifanya matendo ya ukatili dhidi ya wafanyakazi wa nyumbani. Ikumbukwe kwamba mfanyakazi wa nyumbani ana haki kama alivyo mfanyakazi mwingine yoyote. Asante.
Mmewahi kupokea kesi ya aina hii ama kwenu hii ni kesi ya kwanza kuipokea?
Hapana, hii ni kesi, nadhani ni kesi ya pili, ambapo kesi ya kwanza tulipokea ambayo mimi mwenyewe nilihusika katika kufuatilia kesi hiyo. Ilikuwa ni binti ambaye alikuwa amechomwa moto na ni hapa hapa jijini Mwanza. Na niseme ndugu mtangazaji, kwa bahati mbaya matukio haya mengi yamekuwa yakitokea hapa jijini kwetu Mwanza, na sheria iliweza kuchukua mkondo wake na mama yule alipewa adhabu kulingana na kile alichokifanya.
Kumradhi mtazamaji, hatutaweza kuonyesha picha za mgonjwa kutokana na sababu za kimaadili. Hivyo tuungane na mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Misungwi, Dr. Clement Morabu, ambaye anaeleza kuhusu hali yake.
Tulimpokea mgonjwa wetu ambaye tuliambiwa kwamba alipata changamoto ya kuungua na moto na alikuwa katika hali mbaya, hali ya kuhitaji huduma ya dharura. Kama mnavyomuona, ameungua zaidi ya 20% na kuungua kwake ni kwenye mikono, tumbo na kwenye mapaja. Lakini tunashukuru watumishi wote katika wodi hii wamefanya kadri walivyoweza, na hatimaye angalau mgonjwa anaendelea katika matibabu, na matibabu haya yanasimamiwa na serikali, ni bure, hachangii, kwa sababu ukiangalia uhalisia wake kwa hali alionayo hawezi kuchangia. Kwa hiyo tumetoa msamaha, gharama zote ni bure, serikali inagharimikia kupitia hospitali ya halmashauri ya Misungwi ambayo inatoa gharama, inatoa dawa zote, labda tu zile dawa ambazo zitakosekana ndio ndugu wanaweza kwenda kutafuta nje, lakini karibu 90% dawa zote zinapatikana, kasoro dawa chache tu ambazo kama zitahitajika tutaangalia jinsi ya kumsaidia.
Mkuu wa wilaya ya Misungwi Johari Samizi amekemea tukio hilo na kueleza kuwa upelelezi unaendelea ili hatua za kisheria zichukuliwe kwa mtuhumiwa, ambapo ametoa rai kwa viongozi wa vitongoji na vijiji kuwatambua wafanyakazi wa nyumbani ili kutoa msaada wa haraka inapotokea changamoto baina yao na waajiri wao.
Kwanza nianze na waajiri. Unapochukua mtoto wa mtu, hakikisha kwamba unatoa taarifa katika mamlaka husika ili unapopata changamoto ya aina yoyote ile, mamlaka ile iweze kukusaidia. Lakini na serikali za vijiji tutoe rai kwamba kama ambavyo tuna madaftari ya wakazi, ni vema tuyatumie madaftari ya wakazi kuyahuisha na kuwatambua watu wanaoingia na kutoka kila siku katika maeneo yetu.
Shirika la WoteSawa katika kumtambua mfanyakazi wa nyumbani, tumekuwa tukiendesha kampeni mbalimbali za elimu, ambapo tumekuwa tukitoa mafunzo kwa mabalozi na wenyeviti wa mitaa, na tumeweza pia kupita mtaa kwa mtaa kutoa elimu, lengo ikiwa ni kwamba kuweza kumtambua mfanyakazi wa nyumbani, ambapo kupitia viongozi wa serikali za mitaa tumeweza kutoa elimu na semina mbalimbali kwa wenyeviti wa mtaa namna ya kuwatambua kwamba mfanyakazi wa nyumbani anapofika eneo mojawapo basi akaripoti kwa mwenyekiti wa mtaa. Hii tuliweza kufanya hivi kutokana na sababu kwamba aweze kutambulika katika mtaa, na kwamba endapo atapitia changamoto yote ya ukatili aweze kufika kwa mwenyekiti wake wa mtaa, aweze kutoa taarifa ili aweze kusaidiwa, tukiamini kwamba elimu hiyo ambayo tumeitoa mara kwa mara itasaidia katika kupunguza vitendo vya ukatili katika nchi yetu ya Tanzania.
Endelea kufuatilia BMG Online TV kwa habari zaidi. Mimi ni GB Pazo.
BMG, pamoja daima.